Mambo vipi ndugu zanguni? Tunataka tuifanye hii presi kwa ufupi sana, hatutaki maneno yawe mengi sana, au sio? Kilichotuleta hapa, tulikuwa tunaisubiria hii siku kwa hamu sana, siku ya sikukuu ya Idi Mosi. Watu wa Sinza kwa kipindi kirefu wamekuwa hawana club ambayo inaweza kuwapa heshima kama watu wa Dar es Salaam kwa ujumla, na tumekuwa tumeona open bar ziko nyingi sana ambazo kiuhalisia hazina quality za watu kuweza kukaa na kuenjoy. So Velvet Night Club ni klabu mpya kabisa, imefunguliwa hapa Afrika Sana, ambapo kiuhalisia zamani walikuwa wanapaita ambiance, sio na bar, lakini this time pamebadilishwa kabisa, pamekuwa ni Vibe Lounge pamoja na Velvet Club, Night Club. So mimi na Chino tunaaminika katika nchi hii ndio ma vibe master, watu ambao tuna vibe zaidi. Yaani kuna watu wanaimba vizuri wakina Barnaba, kuna watu wanacheza sana wakina Mose Iyobo, sio wakina nani, wakina Chino, lakini kuna watu ambao ni ma king wa huu muziki kama wakina Alikiba, Diamond Platnumz, lakini unapokuja kwenye swala linaitwa vibe, wote huwa wanakimbia wanapokutana na babake na Levo pamoja na Chino. Au sio wanaiti club pa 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 club mbwa huyu. So all in all, vibe hili ambalo tuko nalo tutaliingiza moja kwa moja kwenye uzinduzi wa klabu mpya hapa Dar es Salaam inaitwa Velvet Night Club ambayo iko hapa Afrika Sana. Na kushauri wewe ambaye unaniangalia this time around, tukutane kesho siku ya Idi au sio bana, Jumamosi, Idi Mosi, wote kwa pamoja tutafanya show kubwa, show pana, show ndefu ndani ya Velvet Club, na pia utashuhudia experience ya ajabu katika utengenezaji wa klabu hapa hapa Dar es Salaam. Tumezoea klabu nyingi sana zimepita kubwa kubwa, lakini hii imekuja kitofauti. So njooni wote hapa Sinza siku ya Idi Mosi, mshuhudie maajabu ya Musa humu humu Sinza, au sio bwana, Afrika Sana, au sio bwana? Na tumewambia uongozi kwamba waweke kiingilio ambacho kitakuwa ni standard ili kupunguza vurugu mechi. Tumeona night nani open club nyingi, open bar nyingi sasa zinakuwa na vurugu, watu wanagombana, wanafanyaje kwa sababu ni bure. So tumeweka kiingilio kidogo ili kubalance upepo, tupate watu ambao wako standard. So wewe njoo ungane na mimi pamoja na Chino siku ya Idi Mosi hapa Sinza, au sio bwana? Tuko na mkurugenzi, au sio bwana, ambaye ni general manager wa klabu hii. Tutampa nafasi baadaye aongee, lakini niko na mdogo wangu Chino na yeye aongee mawili matatu, ili wote kwa pamoja, mimi na nyewe waandishi wa habari, tuingie ndani kwa pamoja, tuende tukashuhudie baadhi ya vitu ambavyo viko in bobo, tunasema inside, au sio bwana Chino? Kijiji.
Mimi cha kwanza sina mengi sana kuongelea zaidi kwa sababu brother karibia kila kitu my brother ameshamaliza, kwamba sisi tunaaminika na jamii na popote tunapokuwepo. Ndio maana unaona watu wanakuwa wengi, wanajaa, wanaenjoy kutokana na vibe zetu ambazo tunazo na the way ambavyo tunafanya show. So kwenye tukio hili la hapa Velvet tumejipanga zaidi. Nadhani mnaona the way ambavyo tumeposti show hii ni tangu lini, kabla hata chungu cha kwanza tulikuwa tushamalizana na hili sakata na tushakabidhiwa jukumu hili.
Yeah.
So sisi binafsi kupitia wanangu wakina Posho, wakina Daddy Boy, wakina Papi SK, au sio, tumejipanga, tuna jeshi tumeliandaa, tumetengeneza show moja kali sana kwa ajili ya watu ambao watakao kuwepo kesho waweze kuenjoy na wasijutie na muda wao kuinvest, au sio? So sina mengi ya zaidi, watu tu wategemee show kali kesho, kwa sababu tumeanza kufanya mazoezi mwezi mmoja kabla. Hayo tu, yeah.
Nadhani inaeleweka. So kwa kifupi ni kwamba kutakuwa na surprise ya mastaa wengi ambao ni marafiki zetu. Tunafanya kazi na mastaa wengi sana. So hatuna haja ya kuanza kuwataja mmoja baada ya mwingine kwa sababu ni mrundikano wa mastaa kuanzia Bongo Movie, Bongo Flava pamoja na viongozi wa kisiasa ambao wote tutakutana wote ndani ya Club Velvet siku ya Idi Mosi ambayo ni Jumamosi, kuanzia saa 1 jioni mpaka ndege atakapochoka kulala, au sio bwana? Tukisikia ndege wananyanyuka na sisi ndio tunafagia Virago. So kwa pamoja wenu waandishi wa habari, naomba sana mwende mkawafikishie ujumbe wananchi wote wa Dar es Salaam kwamba club namba 1 Dar es Salaam inafunguliwa kwa mara ya kwanza, tunaikata utepe hapa Sinza Afrika Sana, au sio bwana? Ni club ambayo experience yake ni tofauti na zingine ambazo zimesha pita. Mkurugenzi, kama ulikuwa na lolote la kuongea kidogo, maana tuko na tajiri general manager.
Bana, habari zenu.
Sogea hapo kwenye mic kidogo mzee wangu.
Huu ni uwekezaji mpya tofauti na ule uwekezaji ambao umezoeleka wa zamani. Tumeingia, tumejikita, ni uwekezaji mpya. Wale ambao walizoea mambo ya nyuma, kipindi ikiwa inaitwa Kona Bar, inaitwa Ambiance, hii sio Kona Bar wala hii sio Ambiance. Hii ni klabu mpya ya kimataifa. Tunapozungumzia hapa Dar es Salaam nzima hakuna, au East Africa hakuna. Mtaingia, mtapaangalia. Tume experience vitu vingi. Tutakuwa tutauza customer care, tutauza production ambayo ni vinywaji, tutauza burudani. Tutakuwa tunabandika, tunabandua. Hawa ni mabalozi wetu tumewachagua ambao ni watatukimbizia hii burudani yetu. Na hizi mbio tumewakabidhi wao. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nawapokea engo zote za Tanzania, za Dar es Salaam, Sinza. Tumewaletea kitu kipya, ni mapinduzi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Leo jioni kuna soft opening. Ninawakaribisha, kutakuwa kuna kitu kidogo, mtapata kitu kidogo, vinywaji kidogo, bite kidogo, chakula kidogo, sawa. Tunaomba ujumbe uenee Dar es Salaam hii yote, ikiwezekana Tanzania nzima. Mtu yeyote anajisikia kuungana na sisi kwenye show, kwenye chochote kile, anakaribishwa sana. Mimi ni hayo tu, nikiwa kama kiongozi mkuu ambaye na consult hii biashara, ninawakaribisheni sana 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 kwa chochote kile, kwa ushauri, kwa chochote kile ambacho mnaona kina manufaa kutusaidia. Ninawakaribisheni sana. Mimi ni hayo tu.
Kama mnavyoijua Sinza, mboga zipo, njoo na ugali wako. Mboga zipo za kumwaga. Sinza Afrika Sana mnazijua. Mboga ni za kujimimina hapa Sinza Afrika Sana. Wewe unatokea kuja ugali wako tu, mboga utazikuta humu humu ndani ya klabu mpya Velvet Club. Nataka niseme kingine, kiingilio tumeweka shilingi 10,000, kwa njoo na 10,000 yako, lakini unayo nafasi ya kuweza kununua tebo mapema ili usikute pamejaa na ukakosa sehemu ya kukaa. Unaweza kuwatajia namba ya watu wanaweza kupiga simu
Unaweza kupiga kwa namba 0659
0659 61.
61 95.